Alafu yeye anaitwa Kiernan Jarryd Forbes, anayejulikana zaidi duniani kama AKA. Alikuwa ni rapa wa Afrika ya Kusini ama South Africa. Alizaliwa na kukulia huko maeneo ambayo yanafahamika kama Cape Town. Alizaliwa mnamo Januari 28 ya mwaka 1988 akiwa ana umri wa miaka 35. Cape Town, South Africa ndiko ambako wamechukua uhai wake. Mwanangu, dunia hii ina mengi sana, tembea ujione. Ukifika nchini South Africa, matukio ya mauaji yamekuwa ni kama kitu cha kawaida sana kwao. Kumekuwa na visa vya kujirudia mara kwa mara, hasa kwa wasanii. Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023 tunapokea taarifa za kuhuzunisha sana tena sana kuhusu kuuawa kwa msanii wa miondoko ya hip hop ambaye anatokea South Africa anayejulikana kwa jina la AKA. Nyuma ya pazia kuhusu kifo cha AKA kuna mengi yamezungumzwa. Nelly Tembe alikuwa ni mchumba wa AKA, alifariki Agasti ya mwaka 2021. Kabla ya kifo chake alikuwa hotelini na AKA. Taarifa zilieleza kuwa alikufa baada ya kujirusha chini kutoka gorofani. Hapa ndipo kisa hiki kinazidi kuibua utata mkubwa zaidi. Baada ya kifo cha mrembo huyu, baba yake hakukubaliana kabisa na kifo cha mwanawe wa kike. Baba wa Nelly alikana kabisa kwamba mtoto wake hawezi kujiua kama wengi wanavyodai kwamba alijitupa ghorofani. Aliamini kuwa mtu amehusika. Aliamini kwamba ni lazima mtoto wake damu yake imemwagwa na mtu na sio yeye amejitupa kama ambavyo wengi walikuwa wanaamini. Baba Nelly Tembe ni mtu mwenye pesa sana huko Afrika ya Kusini. Inadaiwa anaishi Durban, jiji ambalo AKA ameuawa. Mzee alikuwa anahisi kwamba AKA amemuua huyo binti yake, aidha kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia. Hivyo ili kufuta ushahidi akamtupa chini. By the way, hata kama hakumtupa, lakini demu alijitupa kwa sababu ya stress za mapenzi dhidi ya AKA. Maana usiku aligombana sana na AKA, zeni asubuhi inasemekana alijitupa chini ghorofani. Sasa utata unakuja ni kwamba hakujawa na taarifa za kueleweka kuhusiana na kifo cha mrembo huyo, si kwa upande wa familia wala kutoka katika vyombo vya dola, ila taarifa inasema tu alijirusha akafariki. Ukijaribu kuhoji alifariki vipi, wengi wanamhukumu AKA, wengine pia wanadai kwamba mwanamke alijiua mwenyewe, na wengine wanaenda mbali kwa kudai kuwa ukweli wa tukio hilo anaujua AKA. Na ukweli wa tukio hilo mpaka leo hii imebaki ni kiulizo ambacho kinahitaji kuteguliwa, ni kiulizo na kitendawili ambacho hadi leo hakijateguliwa. Februari 10 ya mwaka 2023, AKA anauawa katika mji ambao baba wa Nelly anaishi, lakini pia mwamba anauawa kwa kupigwa risasi. Hii inatafsiriwa kama ni kisasi, lakini pia kuna watu wanadai kwamba inawezekana ni sababu ya uhasama katika kazi zao za muziki. AKA hapa nchini alijizolea umaarufu mkubwa sana baada ya kufanya nyimbo na wasanii nguli nchini kama Diamond Platnumz pamoja na Joh Makini, wimbo wa Don't Bother. Kwa bahati nzuri nyimbo zote zilitembea vizuri na kila mtu alizipenda sana tena sana. Hadi leo imekuwa ni taarifa nzito tena kubwa sana. AKA alikuwa ni mwamba wa watu, alikuwa ni msanii wa hip hop ambaye kila mtu alimpenda, alikuwa ni msanii wa hip hop ambaye kila rafiki yake amemlilia. Sho Madjozi kamlilia, marafiki zake wengine wamemlilia, kwa sababu alikuwa ni mshikaji ambaye ana vibe la kipekee sana. Awapo AKA, jua vibe lazima liwepo. Katika scenario nyingi ambazo zinahusishwa ni kwamba siku ya tukio ambayo imetokea hiyo tarehe 10 ambapo AKA anauawa, inasadikika rafiki zake kuna mmoja inawezekana ndiye ambaye amechora mchoro mzima wa AKA kuuawa. Lakini pia kuna watu wengine wamesema kwamba AKA ameuawa inawezekana kwa sababu ya kila kitu ambacho anakifanya siku zote katika maisha yake. Amekuwa na tabia ya kukiaddress katika mitandao. Akiwa saluni atasema niko saluni sehemu fulani, akiwa katika barabara atasema niko katika barabara sehemu fulani, akiwa anakula atasema nipo nakula katika hoteli fulani. Hiyo ndio ambayo ilikuwa tabia yake ya kila siku katika maisha yake. Kila mtu amesema inawezekana hiyo imechagiza sana kifo cha AKA kutokea kiurahisi sana. Lakini kuna wengine wakasema kwamba inawezekana AKA kuna mtu ambaye amemsnichi aliyekuwa katika kundi naye ndiye ambaye alikuwa anatoa taarifa kuhusiana na yeye na nini ambacho kinaendelea kati ya AKA na kundi lake. Basi mpaka umauti unampata alikuwa ni nje ya mgahawa.
Ambapo mshikaji alikuwa yuko na vibe sana, anasalimiana na mashikaji zake, ana furaha, ana vibe sana. Akatokea kijana tu akampiga risasi maeneo ya kichwa. AKA kauli yake thabiti kakatika kuanzia siku hiyo mpaka leo hatupo naye tena. Lakini katika tukio hilo lilivyoweza kutokea, hakuuawa AKA peke yake, ameuawa na rafiki yake, lakini pia bodyguard wake amejeruhiwa. Mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea na hatujui nini ambacho kitatokea. Imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wengi kuuawa. Tunaona Tupac aliuawa, tunaona wasanii wengi Marekani wanauawa, tunaona Nipsey Hussle aliuawa. Sasa wasanii inabidi wajitafakari kama wimbi hili la kuuawa kwao imekuwa ni kama kuku kuuawa kuchinjwa siku ya Christmas, inabidi waangalie sana, wasimwamini mtu yoyote yule. Tusimshangae Diamond na Harmonize na Alikiba pale ambapo wanakuwa na ulinzi mkali wa bodyguard. Inawezekana wanajua nini thamani ya brand. Unapokuwa mtu mkubwa, jitahidi sana ujilinde. Ujumbe wangu siku ya leo la AKA liwe ni funzo. Msanii usikubali kuwa social pale ambapo unakuwa na maadui wengi, pale ambapo kila mtu anakutizama vizuri na wengine vibaya, basi chukua hatua. Angalau uwe na mabodyguard, watu ambao watakuangalia, watu ambao watakuwa makini na wewe kila sehemu. Endapo kuwa utaona ni vizuri zaidi, hao mabodyguard wapewe mafunzo zaidi ili waweze kujua ni nani mzuri, ni nani mbaya. Mwisho wa AKA umekuwa ni hivyo. Tutazidi kukupa update ya nini ambacho kinaendelea, lakini haya ni maisha mafupi tu na ni nani ambaye amehusika na kifo cha AKA. Basi kwa upande wetu tumejaribu kutizama kwa umakini sana katika jicho pevu na kuangalia kipi ambacho kinazungumzwa na mtaa. Wao mtaani wanasema nini na mtaa wenyewe umeamua nini? Basi hii kazi tunawaachia polisi. Wao ndio ambao wataamua kwamba nani kamua AKA na uchunguzi wao utasemaje. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey.